Wamejenga, wameweka miundombinu ambayo iko katika shamba hili la utafiti, na tumefanya kikao kizuri leo kwa kupitia mwongozo wa mkuu wa mkoa wa hapa Tanga, Mheshimiwa Waziri Kindamba, na tumeweza kufanya majadiliano na wananchi na viongozi wa wananchi walioko katika maeneo yale, na tumekubaliana kwamba tuwaelekeze wananchi waweze kuzingatia sheria, taratibu na kanuni. Na ikumbukwe kwamba hilo shamba ni la taasisi ya serikali na walishafungua kesi mahakamani, na bahati nzuri mahakama ikatoa hukumu kwamba shamba ni mali ya TALIRI na wananchi walioko mahali hapo waondolewe. Na pia swala hili limefikishwa katika vikao mbalimbali, kwa sababu wananchi ni wa kwetu, tunahitaji kuwasimamia vizuri, kuwaongoza vizuri, na ilielekezwa kwamba pamoja na kwamba wananchi wanatakiwa waondoke wote, lile eneo ambalo wamelivamia sana kama 51%, hilo busara za viongozi wa serikali inaonyesha kwamba wale wataachwa, lakini wale walio kwenye eneo ambalo lilikuwa halijavamiwa sana asilimia 48.6, wale tutawataka waondoke ili eneo lile liweze kutumika kwa ajili ya matumizi yaliyokusudiwa, kwa maana ya kufanya utafiti wa mifugo ili kuweza kuleta tija. Na sisi kama serikali, kama wizara, tunataka kutumia pia eneo lile kwa ajili ya kutengeneza kituo cha atamizi kwa ajili ya vijana, kwa maana ya BBT, ili vijana waweze kujifunza stadi za kibiashara kupitia mifugo ili waweze kujiajiri, tuweze kuzalisha vijana ambao ni wajasiriamali katika mifugo na waweze kuzalisha, waweze kuongeza pato la taifa au mchango wa wizara, mchango wa sekta ya mifugo katika pato la taifa, na hatimaye kuweza kutengeneza vijana ambao wana kazi ya kufanya ya mikono, na vijana waondoke mtaani waweze kujiajiri kwa njia hiyo. Na tumekubaliana kwamba tunaenda kufanya zoezi hilo kwa kuwasiliana na mamlaka nyingine ikiwemo Wizara ya Ardhi hapa mkoani, waweze kufika na kubainisha maeneo ambayo tutatakiwa kuyatwaa na wananchi waweze kutafutiwa maeneo mengine waweze kuendeleza shughuli zao za kiuchumi. Mtu aliyeweka bango pale kwamba anauza viwanja, tumefuatilia tukajua kwamba viwanja vinavyouzwa sio hivyo ambavyo viko katika eneo la TALIRI, viko nje ya pale, kwamba ameweka tu pale kwa sababu ni eneo ambalo anaweza akatangazia biashara, lakini tumejiridhisha kwamba eneo analouza sio eneo la TALIRI.